Mama Gift au Mariam Sewe.
Mama Gift au Mariam Sewe. Tuko katika kuzungumzia habari za vijana kuathirika na dawa za kulevya pamoja na pombe. Ima, wewe kama mama unazungumziaje kuhusu vijana na taifa letu kwa sasa linavyopotea kwa dawa za kulevya kwa vijana?
Bwana ndugu mtangazaji, mimi hasa ninasema kuhusu vijana. Yaani kwa kweli vijana wanaharibika vibaya mno. Tena vijana wanaharibika kweli kweli. Kwanza hawa watoto wa kuanzia 2000 baba washikiki. Watoto kuanzia 2000 ukija kwanza kwenye hizi smart. Watoto wadogo wanaanza smart saa 12 asubuhi. Bega moja kalishusha, moja kalipandisha. Mama hata mzazi wake akimuita hajui kama kaitwa na nani. Hajui salamu na watu. Yaani kwanza mimi naona hata unga huu kwa sasa hivi kasi yake imepungua. Mimi najaribu huu uongozi ujaribu kwanza kuangukia kwenye hivi vikopo hivi baba vidogo vidogo hivi, kuna kuka, kuna smart, kuna double kiki, kuna nini. Maki watoto wadogo ukiwaona, ukimsearch mfukoni ukosi kuka, ukosi double kiki, ukosi smart. Watoto wadogo wanaharibika, tena hizi ndio zinazowafanya wanaharibika nambari moja. Manake mimi hata mateja sasa hivi siwaoni, nahisi kama wamestaarabika.
Bana, hongereni kwanza wapambanaji kuhusu dawa za kulevya hususan cocaine na unga. Sasa hivi vijana wamehamia kwenye smart na nini unasema?
Double kiki, kuka.
Nafikiri umesikia. Hivyo ndio vipombe ambavyo
Yaani hivyo ndio vipombe vinavyoharibu watoto kuanzia mwaka 2000. Kwanza hao wasichana wenyewe nao hawashikiki. Wasichana wenyewe hawashikiki. Wenyewe sijui ndio wanakuambia sijui kidela, sijui bila nguo ndani. Hapo hao watoto wa kike ninapokuambia nao utawaona wanakunywa smart, watoto wadogo wanavuta sigara. Yaani sigara, kuka, smart, double kiki vimeongoza watoto wetu wanaharibika tena wanaathirika.
sasa mama, kwa nyinyi wazazi mnachukuliaje swala hilo?
Kwa kweli swala hili wazazi tunapambana na watoto zetu, ila kwa kuwa watoto zetu ni wabishi sasa hivi, hujui muda anaonywea wala muda anaomalizia. Wewe utamwona tu unavyomuita mwanao fulani, we maza nini wewe, achana na mimi. Yaani sasa hivi sio unga, ukishasikia mtoto kwa kuita maza nini ukajua unga, sio unga baba. Hizi double kick na smart ndio zinazoharibu, na kuna wenyewe wanaekaga sijui mbandando, sijui mbandando, sijui mtangazaji utanisaidia hapa.
Mbandando.
Mbandandu. Yaani hizo mbandandu mimi nishaona vijana kabisa wamekaa kuanzia vitoto vya 2000 na visichana wanakuambia tia mbandandu, mbandando. Yaani nakwambia hatari tupu. Lakini kuhusu asali ya unga mimi naona asilimia 90 imepungua. Hebu kwanza na nyie uongozi jaribuni kuliangalia hili swala la pombe hili kwanza la vismart hivi ndio vinaua watoto wetu. Yaani vingine mimi kwa kifupi kwanza mimi naona kwanza tudhibitie hizi pombe, alafu tuangalie uko mbele wanakuja kuharibika vipi. Kwa sababu mwingine huwezi kujua, saa nyingine ile pombe ndio inamtia wazimu. Kwa sababu sasa hivi mtoto saa 12 utamwona anaenda kununua kismati, anakuambia anazimua, anachozimua pale nini. Kwa hiyo ili swala mkipambana nalo ili kwanza, alafu tuangalie linajitokeza lipi. Maanake zamani sehemu kama wetu mateja kweli walikuwa wengi, lakini kwa sasa hivi babangu wamepungua, wenyewe wanajishughulisha, wanaokota makopo, wanapima, maisha yanaendelea. Lakini watoto wetu wa sasa hivi, vizazi hivi vipya vinateketea.
Sasa kama wanachukua smart wanakunywa pombe asubuhi na pombe zimekatazwa na taifa. Kosa wewe unafikiri kwamba tatizo kubwa lina nani? Wale wanaowauzia asubuhi au ni wao vijana? Kwa sababu usipomuuzia hawezi kutumia.
Mimi nahisi hata wauzaji nao wanahusika. Lakini laiti kama unamuona huyu mtoto sio mkamo wake anakuja hapa kununua kilevi asubuhi, wala huwezi kumuuzia, na sio asubuhi, muangalie na umri wake. Je, huyu anafanana na hii pombe anaochukua? Wakijaribu kwa hivyo nao mimi nahisi tutakuwa tumewadhibiti kidogo.
Kwa hiyo unachosema kwamba serikali pia iangalie na itoe onyo kwa wale wauzaji wa vilevi kwamba wasimuuzie mtu au mtoto aliyo chini ya miaka 18 kinywaji hata kama ametumwa.
Sasa hapo ndo sisi wazazi tuwe makini. Tusiwaagize watoto dukani vitu kama hivyo. Na unajua kabisa huyu mwanangu mimi kwa umri wake kumwagiza pombe haipendezi. Kwa maana kwanza unapomwagiza mtoto pombe unakuwa kama unamtuma. Maanake leo umemtuma wewe, kesho atasema na mimi ngoja ninunue nionje na ladha gani. Pale ndo tushazidi nini? Kuwaumiza watoto. Yaani kwanza mimi nashauri serikali isimamie kwanza, maanake watuangalizie kwanza, wajaribu kudhibiti, waangalie na umri wa kuanza kutumia vile vilevi. Kwa sababu sasa hivi hata mtoto wa 2000 akienda dukani, mtoto wa 2005 akienda dukani akinunua smart anapatiwa anakunywa. Kwa maana hiyo mambo hayo wakiyadhibiti hayo, mimi naona tutaenda sawa. Kama walivyotudhibitia kwenye unga kidogo tunaona wamepungua, basi hata hili naona wakiliongelea kwa tabu bungeni litatusaidia sisi na watoto zetu na vizazi vyetu vinavyokuja.
Na masuala ya bangi, sijui skanka na vitu vingine.
Hayo masuala ya bangi skanka kwa sasa hivi mimi naona kidogo yamepungua.
Yaani mimi sisi tunalia na hizi pombe baba. Yaani hata wewe ndugu mtangazaji ukisema sehemu upite, sachi mtoto mfukoni. Kama hujamkuta na kuka, utamkuta na double kick, utamkuta na smart. Yaani hilo swala lifanyieni kazi, mtakuja kuyaona.
Naona mnamsikia mama anavyolalamika kuhusu vijana ambao tuko nao mtaani, watoto wadogo wanaharibika kwa sababu ya pombe, wanafunzi na wengine pia. Sasa kama mnavyomsikia na mnamuelewa, anaomba msaada kwa serikali. Wakina mama zetu wanaomba tusaidiwe, wasaidiwe, tusaidiwe, wasaidiwe ili tuweze kulisimamisha taifa lililokuwa imara. Taifa linayumba kutokana na vijana kuharibika tokea wakiwa watoto.